Kiswahili kwa darasa la 8. Karibuni wanafunzi tena kwa somo letu la 25. Sabaheri, mwasemaje ama mwambaje, mhali gani? Natumai ya kwamba buheri wa afya, salama salimini chini ya uongozi wake Mwenyezi Mungu, na mnaendelea kuzingatia sheria za kujikinga kutokana na gonjwa hili duni basi la corona. Basi leo somo letu la 25 tunaangazia msamiati watu mbalimbali, watu mbalimbali, wafanyakazi mbalimbali, watu wanaojihusisha na shughuli mbalimbali. Ili si jambo geni, ni somo ambalo basi naamini ya kwamba limezungumziwa katika masomo ama madarasa ya awali. Leo ni hali ya kutilia mkazo na kujikumbusha kule kwa njia moja au nyingine, huenda tukawa tumesahau. Chamlecho wahenga, sahau ni njia ya mja, sahau ni njia ya mja. Basi tuangazie msamiati wa kwanza ni muhunzi. Muhunzi, muhunzi ni nani? Tunapozungumzia kuhusiana na muhunzi, muhunzi ni nani? Muhunzi ni nani? Hapa tuna msamiati yati watu mbalimbali. Muhunzi ni mtu anayehusika na kufua vyuma, anafua vyuma. Kufua vyuma ni hali ya kutengeneza bidhaa kwa kutumia vyuma. Unagonga vile vyuma, unavilainisha ili kuunda bidhaa kadha wa kadha. Unatengeneza vyombo fulani, vyombo vya kufanyia kazi kwa kutumia vyuma. Hali hii ya kutengeneza bidhaa hizi ndio tunaita kufua. Kufua, anafua vyuma. Huyo ni muhunzi. Muhunzi ni mtu anayehusika na kufua vyuma, na nimesema kwamba maana ya kufua vyuma ni kuviandaa vile vyuma, unavitengeneza, unavigonga ili kuandaa chombo fulani ambacho utakitumia kutekelezea wajibu fulani. Huyo mtu anaitwa muhunzi. Baadhi ya vyombo kama vile mishale, mikuki, majembe, panga na kadhalika, hao ni wahunzi. Kunaye mtu anahusika pia na madini. Huyu anahusika na madini, na najua kwamba chuma ni madini, lakini hapa tunazungumzia kuhusiana na madini ya mapambo. Mtu anahusika na kutengeneza mapambo kutokana na madini, huyo naye tunamuita sonara. Sonara, sonara, wakiwa wengi ni masonara. Masonara. Sonara anahusika na kutengeneza mapambo, mapambo kama vile vipuli, vidani, bangili, vikuku. Anahusika na kutengeneza mapambo kutokana na madini. Huyo naye tunamuita sonara. Sogora, nambari 2. Sogora. Sogora ni mcheza ngoma, bingwa wa kucheza ngoma, bingwa wa kusakata ngoma. Sogora, sogora, sogora ni mtu mwenye ufundi, umaalum, ushupavu wa kucheza ngoma za kawaida. Iwapo mtu huyu ana ustadi, ana ujuzi wa kusakata ngoma za taarabu, basi tutamwita mutribu. Mutribu, mutriba, mutribu. Huyu ni mchezaji ngoma, mtu mwenye ustadi wa kuzisakata ngoma za taarabu, aitwa mutribu. Lakini iwapo unazungumzia kuhusiana kwa ujumla mtu mwenye ustadi wa kusakata ngoma, tunamuita sogora kwa ujumla. Nambari 3 naye balozi. Balozi katika lugha ya Mahehe tunamuita ambassador. Ambassador. Unasikia mara nyingi ambassador Muthaura, na maarufu sana yule kijana, yule mzee Muthaura. Miaka saizi miaka yake imeenda sana, lakini bado ni balozi.
Balozi ni mwakilishi wa rais katika taifa la kigeni. Yule mtu anayetumwa kuwakilisha rais wa taifa katika nchi za kigeni. Kwa mfano, leo hii mwakilishi balozi wa Kenya katika taifa la Uchina ni Sarah Serem. Sarah Serem. Sarah Serem kule Uchina ameenda pale kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Amewakilisha taifa la Kenya katika nchi ya Uchina. Sarah Serem, huyo ni balozi. Tunao balozi wengine wa mataifa mengine hapa Kenya pia wametumwa na mataifa yao kuwakilisha mataifa yao na marais hapa. Hao pia ni mabalozi. Balozi ni ambassador, mwakilishi wa rais, mwakilishi wa serikali katika taifa jingine. Msusi, nambari 4, msusi. Msusi ni mtu mwenye ushupavu, mtu mwenye ustadi, mtu mwenye uwezo wa kuzisokota nywele, kuzisuka nywele na vile vile kuisokota mikeka. Anasuka mikeka. Vile vile huyo ni msusi. Anasuka vikapu, anasokota vikapu, anaunda vikapu, anaunda mikeka. Huyo ni msusi. Msusi ni mtu mwenye uwezo, ushupavu, ustadi wa kuzisuka au kuzisokota nywele na vile vile kuunda mikeka au kipenda vile vile vikapu. Huyo ni msusi. Hamali ambaye pia huitwa mtapta, hamali, mchukuzi, aitwa mtapta, aitwa mpangazi, sorry, mpangazi. Mpangazi ndiye hamali, mchukuzi anayehusika na kupakia na kupakua na kubebea mizigo pale kwenye soko au kituo cha matwana. Yule mtu ambaye anapakia mizigo pale, yule mtu ambaye anapakua ile mizigo, yule anahusika pia na kuibeba ile mizigo kwenye kituo cha matwana pale sokoni, huyo tunamwita hamali. Mara nyingi anatumia mgongo wake, anatumia mikono yake, anatumia kichwa chake na vile vile rukwama, ile wheelbarrow, rukwama anasukuma. Huyo tunamwita hamali au mpagazi. Mpagazi, mpagazi, mpagazi au kipenda hamali, anahusika na ubebaji wa mizigo. Anapakia na kupakua mizigo kwenye kituo cha matwana pale kwenye soko na kadhalika. Iwapo mtu huyu anafanya kazi hii ya kupakia na kupakua kwenye sehemu ya bandari au bandarini, tunamwita kuli. Wakiwa wengi ni makuli, tunamwita kuli. Kuli anafanya kazi hii kwenye bandari. Kuli anapakia na kupakua mizigo bandarini, pale kwenye Kilindini, bandari ya Kilindini. Wale wanafanya kazi hiyo pale waitwa makuli. Kazi yao ni kupakia na kupakua na hata kubeba. Tunaye Mutribu, msazungumzia Mutribu, kasema ni mchezaji ngoma ama stadi wa ngoma za taarabu. Basi tuangalie mkalimani. Mkalimani kazi yake ni kutafsiri lugha moja hadi lugha nyingine. Mkalimani ambaye pia huitwa mtarijumani. Mtarijumani. Mtarijumani ndiye mkalimani. Mtarijumani ndiye mkalimani. Kazi yake ni kutafsiri lugha moja hadi lugha nyingine katika sehemu mbalimbali. Nahodha ni anaendesha meli. Anaendesha meli tunamwita nahodha. Anaendesha meli tunamwita nahodha. Vile vile nahodha ni kiongozi wa timu, kapteni. Nahodha wa timu ya Harambee Stars Musa Otieno, enzi zile. Kwa sasa tunaye nahodha wa timu ya Harambee Stars ambaye anaitwa Victor Wanyama. Victor Wanyama, nahodha wa timu ya Harambee Stars. Tunao manahodha wengi, mahodha wa timu ya Manchester United, Maguire mwenyewe, Maguire. Nahodha ni kapteni, kiongozi wa timu, hususan Timu ya mchezo wa kandanda na vile vile pia timu nyinginezo, si kandanda peke yake. Nahodha ni captain, kiongozi wa timu. Lakini nahodha, nimesema mara nyingine, nahodha ni anaendesha meli, anaendesha meli ama chombo cha baharini, si meli peke yake, chombo cha baharini, chombo kinachopita ndani ya maji. Wale manahodha wa maboti, manahodha wa pantoni, jahazi na kadhalika. Nahodha ni dereva wa chombo kinachopita ndani ya maji, chombo kinachopita ndani ya maji, anaendesha na mtandao. Jasusi. Jasusi ni mpelelezi. Jasusi ni mpelelezi. Jasusi ni mpelelezi, mtu anayefanya kazi ya kupeleleza. Mpelelezi anafanya uchunguzi wa kisiri katika taifa la kigeni. Nasikia mara nyingi majasusi wa Marekani walionekana katika taifa la Somalia wakichunguza jinsi ya kuweza kukabiliana na wale magaidi wa Al-Shabaab. Jasusi. Jasusi ni mtu anayechunguza, anafanya uchunguzi wa kisiri katika taifa la kigeni. Hao ni majasusi. Jasusi wanafanya upelelezi, CID, but wanafanya uchunguzi wa kisiri, not just CID, lakini wale ni watu wanafanya upelelezi wa kisiri. Kisha tunaye jangili. Jangili ni anayehusika na kuwaua wanyamapori, yule ambaye ni pocha. Mwisho kabisa, mhazili ni